Alama isiyohamishika. Zamani katika Biblia Mungu aliwaambia watu wake, ile miti mikubwa sana msiikate, kwa sababu imepandwa kwa zaidi ya miaka 300 400 mpaka mti ukue. Sio kama hii miti ya chips mayai ya siku hizi ambayo inawekwa dawa na vitu kadhaa kadhaa, inakuwa baada ya miezi 6 mti huo hapo juu. Ile miti ya Biblia ya zamani ilikuwa mti mmoja unapandwa unakaa miaka 300 mpaka miaka 400 mpaka 500. Zamani ilikuwa mtu akikubariki akikwambia Mungu akubariki kama miaka ya miti, hiyo ndio maana yake. Lakini siku hizi akikwambia kama miaka ya miti utabidi uanze kuuliza miti ipi hii ya miezi 6? Akwambie ile ya miaka ya Biblia, hapo utakuwa umemuelewa. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Wangapi wanaona tunaenda vizuri? Sasa nabii mkuu anakuwa katika land, katika nchi kama landmark, kama miti ile mikubwa inayopandwa kwa miaka mingi. Kila mtu akipita anaukuta ule mti ni mkubwa sana. Niangalia, miti inakuwa ni kubwa. Kwa kila mtu akipita anasema labda huu mti ni mkuyu au ni mbuyu, au ni muembe. Achana na hii miembe ya sasa. Kuna miembe ya miaka ile inapandwa inakaa miaka 200, uko pale pale, haujawahi kuondoka. Na ndio maana mpaka sasa kuna baadhi ya maeneo yanaitwa kwa majina ya miti, si ndio? Kwa mfano nimeona miti kama vile unaweza kukuta mikwaju ile mikubwa, unaweza kukuta mahali panaitwa Mkwajuni. Ni mti umekaa muda mrefu sana mpaka ikabidi jina la pale mahali pote pabadilike, paitwe kwa jina la ule. Kadri nabii mkuu anapokaa mahali na kufanya kazi kwa muda mrefu kama nilivyofanya mimi, ndio eneo la ule mji linazidi kujulikana kwa jina lake. Sawa na mtu akienda anakuambia ukienda Arusha usisahau kutembelea kwa nabii mkuu. Kwa nini? Kwa sababu ni alama isiyohamishika.